Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Benki ya DCB sasa inajiendesha kwa faida. Kwa mwaka 2018 benki imepata faida ya shilingi bilioni 1.9. Faida hii ni mapinduzi na imeizidi hasara ambayo ilipatikana mwaka 2017 ambayo ilikuwa shilingi bilioni 6.9. Ukuaji huu wa faida ni takribani asilimia 463. Ni ukuaji mkubwa sana, na benki imefanya juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba inatoka kwenye hasara ambayo ilipata mwaka 2017 ili kurudi kwenye faida. Kitu kikubwa ambacho kimefanyika na hatua ambazo zimefanyika, kwanza ilikuwa ni kupitia na kuboresha mfumo wa uendeshaji wa biashara. Hii imesababisha kushuka kwa gharama za uendeshaji, lakini pia kushuka kwa gharama za riba ambazo zinatokana na mikopo ambayo tumechukua kama benki. Na kwa ufupi, mambo manne makubwa ndio yamesababisha faida yetu ya mwaka 2018. La kwanza ni mapato halisi ya riba. Kitaalamu wanasema net interest income. Mapato halisi ya riba yameimarika kutokana na utoaji mikopo. Mikopo imeongezeka kwa takriban shilingi bilioni 2 kutoka mwaka 2017. Ilikuwa ni bilioni 88.6 mikopo ghafi, na imekuwa mpaka bilioni 90.6 mwaka 2018. Na ili katika ukuaji huo benki imetoa jumla ya mikopo mipya ya shilingi bilioni 65. Kwa hiyo katika hiyo kuna mingine imekuwa ikilipwa na wateja, kwa sababu benki hii inahudumia wateja wadogo ambao wanakopa mikopo midogo na wanailipa kwa muda mfupi. Katika kiwango hicho cha shilingi bilioni 65, benki imetoa mikopo ya shilingi bilioni 21 kwa wajasiriamali wadogo, mikopo ya vikundi. Mikopo hii ya vikundi inatolewa na kwa kina mama, wanawake na vijana ambao wanapewa mikopo bila dhamana, wanajidhamini wenyewe, bilioni 21 kwa mwaka jana. Kitu kingine kikubwa ambacho benki imekifanya mwaka jana hadi kupata faida, imeboresha ufanisi katika mfumo wake wa uendeshaji. Kwanza imeanzisha mfumo wa kidijitali ambao umepunguza gharama za riba kwa sababu umeleta amana za bei nafuu. Lakini pia mfumo huo huo umesaidia kupunguza gharama za uendeshaji za benki za kawaida kwa sababu wateja wengi sasa wameweza kufanya miamala wenyewe kwenye simu zao na kufanya kila kitu bila kuhitajika kwenda tawini. Benki imeendelea pia kuendelea kuboresha huduma ikiwemo kufungua matawi, kuongeza wateja, kuongeza na kuziboresha zaidi huduma za kidijitali na kuongeza idadi ya wateja, ambapo idadi ya wateja imeongezeka kutoka 144,000 mwaka 2017 kufika 175,000 mwaka 2018. Ongezeko hili limechangia na kuchagiza ongezeko la miamala ya kibenki, ambapo mapato yasiyo ya riba yameimarika mwaka 2018. Ndugu wanahabari, tukumbuke tu kwamba benki ya DCB ilianzishwa mwaka 2002, takriban miaka 16 iliyopita, ikiwa kama benki ya wananchi au community bank. Tangu hapo, baada ya kuanzishwa na manispaa za jiji, benki imekuwa ambapo imeweza kujiandikisha katika soko la hisa mwaka 2008, na ilikuwa ni benki ya kwanza kujiandikisha. Baada ya hapo benki imeweza kwenda kuwa benki ya biashara kutoka community bank. Kuwa benki ya biashara baada ya kupata leseni imemaanisha kwamba benki ya DCB hivi sasa ina uwezo wa kwenda mikoani, kufanya biashara mikoani na kufungua matawi mikoani. Na hadi tunavyoongea benki imekwisha fungua tawi Dodoma na baadhi ya huduma ndogo mkoani Dodoma pamoja na Singida, na inaendelea na mchakato mwaka huu wa kufungua matawi mengine mikoani.
Kwa majina naitwa Mr. James Ngaluko, na mimi ni mkurugenzi wa biashara katika benki ya DCB.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wateja wetu wapenzi kwa kipindi kizuri ambacho tumekuwa nacho kwa mwaka 2018, kwani tumeweza kushirikiana vema na wameweza kukubali huduma zetu na kuweza kuongezeka kutoka wateja 144,000 kuja 175,000, ambayo ni ongezeko la wateja asilimia 21.3. Hii ikiwa imechangiwa zaidi na watu binafsi, kwa maana wateja binafsi ambao wengi wao pia ni pensioners. Tumeongeza pia wateja ambao wengi pia ni vikoba na makundi ya kijamii ambao wameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Tumeongeza pia wateja ambao ni waajiriwa kutoka kwa makampuni binafsi na taasisi za umma, na pia tumeongeza sana wateja ambao si waajiriwa, si wafanyabiashara, lakini tumeongeza wateja ambao ni wateja wa kidigitali. Tumefanya hivi kwa sababu wateja wamefurahi sana huduma zetu kutokana na huduma hizo kuboreka. Maeneo makuu ambayo tumeweza kuboresha huduma zetu, kwa upande wa pensioners tumeweza kuwawekea riba nzuri pensioners wetu, ambapo pia tumewekea wigo wa kuweza kupata riba kila mwezi badala ya kusubiri riba kupokea kila mwaka kwenye uwekezaji wa fedha zao FDR. Lakini pia kwenye upande wa vikundi tumeweza kuwapatia watumishi ambao ni mahiri kwa ajili ya ambao wanafahamu kazi yao vizuri kwenye vikoba. Lakini pia tumeweza kuondoa gharama za uendeshaji kwenye akaunti za vikoba, na hivyo imepelekea wateja wengi ambao ni vikundi vya kijamii kuweza kujiunga na benki yetu. Lakini pia tumeongeza wigo wa wateja wengi sana kwenye wateja wa SME, kwa sababu pale tumeboresha huduma zao kwa kuweza kupunguza urasimu, kwa kuongeza kiwango kikubwa sana cha uharaka wa kuhudumia mikopo yao. Lakini kuna eneo lingine ambalo ni eneo la digitali, benki kidigitali. Tumefanya vizuri sana kwenye akaunti ya digitali ambayo inaitwa DCB Digital, ambapo tumeweza kuingiza ndani kule akaunti mbalimbali, kwa mfano FDR. FDR tumeingiza kitu inaitwa DCB Kibubu. DCB Kibubu imeingia pale, akaunti ya kawaida ya amana, kuweza kutuma fedha ni bure, kwenda kwenye mitandao mingine ya simu, kwenda kwenye mitandao ya DCB. Tumeweza kuongeza mawakala kufikia mawakala zaidi ya 1000 Tanzania nzima, ambapo imeweza kuwapa wateja wetu access kuweza kupata fedha zao na kuweza kuweka hela katika wigo mpana zaidi. Tumeweza kupunguza gharama za kidigitali, ambapo sasa tumeondoa gharama hata za uendeshaji kwenye gharama za kidigitali. Kwa hiyo ile digital system yetu na uendeshaji wa benki kwa kutumia digitali umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Na sasa hivi tunasema DCB Digital, kwa maana simu yako ni tawi letu. Simu yako ni tawi letu. Eneo la tatu kubwa ambalo tumeweza kufanya vizuri katika mwaka huu na kuongeza kiwango kikubwa sana cha wateja imekuwa ni kuongeza kiwango kizuri cha mahusiano pamoja na wale stakeholders mbalimbali. Kwa mfano manispaa za jiji la Dar es Salaam na Dodoma, ambako tumeendelea kutoa huduma kwa wale wanawake wajasiriamali pamoja na walemavu pamoja na vijana,